Bila pesa ntasheni vipi so vipaji na vitita wakati naanza lijua game fair, kumbe dani vita bwana, na zino trendi kwenye top nyingi hazina maana, eti visiwani hakuna rapa anejua kuchana. Underground ndo mtaji wa mapresenter na ndio msukuma mkokoteni, machinga fundi kapenta, pia ni traveler alishatoka ng'ambo paka center, yupo kitambo kwenye hustling, never getting better, wanabana na zikabi na ngoma zetu sio dabi, eti marapa dadi mi sio rapa kadi B ndumba nyingi kwa bibi, mi nasonga na bidii na spidi zaidi ya Bolt, soma rapa wani karibi, natoka mbali linichimbua cheki naibeba hip hop na sivimbi kifua, habari ni kuwa safari ilianza mbali, mnajua nasali kwa Mungu Baba ili anivushe hatua.
No, noma
Pepo.
Yeah.
sana.
Noma sana, noma sana.
E bana, anaitwa ZENJ BOi, au sio bana? Of course tuko naye jamaa anaongoza sana kubadilisha majina huyu.
Yeah. Yeah, anakosa.
Ili jina la ngapi kutumia?
Mimi na majina mengi sana na kila jina lina historia yake, na baadhi ya majina huwa napokea kwa sababu si ya kujipa mimi mwenyewe, watu wanaamua kunitunuku, kwa hiyo naishi nayo kwa sababu watu wamependelea hivyo hivyo.
Kwa nini mengi? Kwa nini sio moja? Okay. Mm. Okay. Okay. Tuanze jina moja baada ya jingine. Ulianzia wapi, likaja jina gani mpaka sasa hivi?
Mimi jina langu halisi naitwa Isa.
Okay.
Sawa eh?
Oh yeah.
Kwa hiyo wakati naanza music watu waliamua kuniita, kuniongezea na star.
Mm.
Kwa hiyo ikawa Isa Star.
Aha.
Wao, sio mimi.
Kitambo na iko.
Ehe, sasa mimi nikaamua kulifupisha kwa sababu Isa Star nahisi kutumia jina lenyewe la asili nini na mambo marefu nini.
Ndio.
Kwa hiyo nikaliminimize, nikaligeuza kwa Ison.
Okay.
I manake Isa, S jina la babangu ambaye herufi ya kwanza jina la babangu linalofuata, babangu mimi anaitwa Saleh.
Okay. Oh yeah.
Alafu ON ikawa ni original name. Kwa hiyo ikapatikana Ison.
Okay.
Yeah.
Watu wakaniongezea mistari, kwa hiyo ikawa Ison Mistari.
Da. Ison Mistari.
Unaona historia ilipotoka huko.
Yeah.
Eh bana. Eh.
Yeah, so baadaye kuna nyakati fulani nikaja nikafanya ngoma ambayo inaitwa ZENJ BOi.
Oh yeah.
Ngoma ambayo inaitwa ZENJ BOi, nikakutana na wadau mbalimbali, nilifanya media tour mpaka bara kule na sehemu tofauti, na wengi walishauri kwamba tunachokisikia of course sawa, nyimbo ina title ni ZENJ BOi, lakini kwa nini nyimbo isiwe utaniambia nini? Alafu hii ZENJ BOi ukawa ndio wewe.
Ndio jina lako sasa.
You got it? Na wakati huo ni idea tu ilikuwa ya ZENJ BOi.
Okay. Oh.
Ndio.
Sasa hapo ndo lilipotokea jina la ZENJ BOi, lakini ukiangalia hizo alphabeti za jina la ZENJ BOi sasa hivi kwenye account yangu Instagram na kote,
Yeah.
Yeah.
unakuta Zenji alafu BOI, ZENJ BOi.
Yes. Mm.
Kwa sababu hii boy ni jina langu mimi la ukoo wangu mimi.
Mzee, mbona kama ni series?
Hii BOI.
Aha.
Umeelewa? Badala ya kuwa ile boy ya mtoto,
Yeah.
Imekuwa BOI.
hii BOI ni jina la ukoo wangu mimi kweli. Kwa hiyo Zenji ni kifupi cha Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa na represent Zanzibar, watu wameamua nitumie, wameona kunitunuku hilo jina nilitumie. Lakini hawakuwa wanajua kwamba hilo boy ni jina langu mimi la ukoo.
Yeah.
Yeah.
Kwa mzee umejiongeza kwenye kuongezwa.
Yeah.
Hatari sana. Kitambo kidogo niliwahi kusikia ukiwa kwenye kundi linaloitwa Wrong Turn.
Yeah.
Ilikuwaje? Mbona kama sasa hivi uko peke yako, kuna mwenzako naye pia anafanya mishemishe zake pembeni kabisa.
Ni kwa sababu pia nilianza nikiwa mwenyewe.
Mhm.
Lakini unajua nitamani kuwa binafsi nikatekwa na ujamaa na siku smile hata nikiwa happy na wangapi wasijue na furaha.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kujijoin na huo ujamaa na nikajikuta nashiriki makundi kadhaa ambayo wakati huo ndio alikuwa na makundi fulani ya kistar.
Oh yeah. Mzee, mbona kama ni flows tena? Mbona kama mzee unachana sasa kaka?
Mamake mengi. Yeah.
Already sijui unaelewa kaka.
Namsikiliza mshikaji.
Tunachana hapa hapa ndugu yangu.
Yeah, so nimepitia kwenye community kwa sababu nimeamini katika community tunaweza tukafika mbali.
Yeah.
Lakini nyakati fulani nilikuwa nalazimika kuwa mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Na haikuwa kwamba mligombana na nini, mambo ya hapa na pale,
Hapana, mimi huwa sina historia hizo.
ya kugombana na watu.
HK anajua sina historia hizo, DJ Lati anajua.
Sasa nao lazima atakusogezea wewe tu hao.
Sina historia za kugombanaga, lakini mara nyingi wana escape katika makundi kwa sababu ya kuepuka kugombana na watu.
Oh yeah. Kwa huwa unajua yapo.
Yeah.
E bana, washikaji zetu tuko na ZENJ BOi kwa sasa, alikuwa Ison Mistari before. Unatumia yote haya? Au sasa tukae na ZENJ BOi peke yake?
Mimi ni ZENJ BOi, so ukiniita Isa Star, ukiniita Isa Mistari, ni wewe naitikia kwa sababu yoyote ni watu wamependekeza na mimi niyapokea.
Unaitikia tu. Eh.
Yeah.
Yeah.
Sawa, tuko kwenye message leo, kwa hivyo RD Daddy yuko hapa wote hao. Kwa hivyo kama una swali lako litupie 0773 909 909. Bana RD, ndio maswali yako ndio huyu sasa.
Oi.
Alikuwa anakuulizia sana jamaa.
Yes bana.
Yuko wapi? Ngoja kwanza nimuone, ndio huyu ndugu yangu.
Eh bana mshikaji, karibu sana kwenye show tena.
Dua nyingi mzee wangu.
Eh bana, mimi tangu umefika hapa sijajua mshikaji anafanya mziki wa design gani.
Alright.
Kwa faida yangu na kwa faida ya wengi ambao hawajui sasa hivi mshikaji unafanya muziki wa design gani? Tuambie.
Alright, ZENJ BOi, faida yako wewe, hao wanaosikiliza wanajua nafanya muziki gani. Mimi nafanya HipHop, lakini nimejiongeza kufanya fusion ambayo inaitwa taarab, ambayo nimechanganya rap music, ngoma za tamaduni pamoja na taarab music ya asili, sio modern, traditional taarab asilia.
Oh yeah. Oh yeah. Taarab. Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nimefuse na imepatikana kitu taarab. Neno taarab sijauliza lakini acha nijiongeze. Neno taarab sikulianzisha mimi, lilianzishwa na liliasisiwa na DJ Cool Para
Uh-huh. Oh yeah.
Yeah.
ambaye ni moja kati ya wana HipHop wa kale hapa Zanzibar zamani.
Ndio.
Yeah.
Na yeye alikuwa akifanya kwa namna ya tofauti kidogo na mimi. Alikuwa akichukua modern taarab na rap.
Mm.
Kwa kusikiliza zile hook za wape wape vidonge vyao.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo wengine wakakopi hata bara kule wakawa wanafanya hivyo.
Yeah.
Umeelewa? Lakini alianzisha Cool Para, lakini mimi nimelimodify kwa sababu Cool Para alifikia wakati sasa hafanyi tena rap, anafanya DJing na nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo nimeona nienzi kwa sababu pia na kuheshimu mawazo ya wale waliotangulia sisi, sio?
Yeah, DJ, yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo mimi nimefanya kwa namna tofauti, nimechukua traditional taarab na kwa sasa napiga mimi mwenyewe, nacheza chombo kama violin na oud ambazo zinatumika kwenye taarab asilia.
Yeah. Yeah.
Sasa nimezileta kwenye rap na nadhani ni muziki wa kipekee ambao dunia nzima sasa nafanya mimi peke yangu.
Oh yeah. Safi sana. Taarab.
Yeah.
Mtupe kidogo hiyo taarab kwanza hiyo. Usikute Daddy Paul, wow, umeshawahi kusikiliza taarab kaka?
Wacha atupe, alafu tuna mambo mengi sana kuhusu yeye.
Mtupe kidogo ndugu yangu.
Nikisema taarab maana yake nazungumzia ile sound.
Oh yeah.
Kwa sababu hapa nikiweza nika flow na rap ni ile ile, lakini ile sound ambayo imezaliwa inayotokea hapo kwa mchanganyiko wa taarab asilia, ngoma za tamaduni na rap ndio inaitwa taarab.
Ah, sema mixing ambayo inatumika pale. Oh yes. Okay. Na swali langu liko hapo hapo. Kuna maproducer maalum wa kutengeneza huo muziki ama?
Aha. Mimi na compose mwenyewe kwa zile ambazo nimeanza.
Oh. Okay.
Na compose mwenyewe, naita musician ambao wanapiga vyombo husika na kuja kujaza, umenielewa?
Okay.
Na nadhani rasmi hii fusion ya taarab itakuja kama album moja kwa moja, sitoachia track kama hivi ambavyo naachiaga.
Okay.
Hizi ngoma nyingine ambazo mnazisikia ni za rap kama nafanyaga siku zote.
Yeah. Kwa hivyo sawa. E bana, tuko naye mshikaji wetu ZENJ BOi. Sasa kuna wale ambao walikuwa wanauliza before. Unajua ZENJ BOi, of course wengi wamekuja kukujua tayari na jina lako.
Yeah.
Labda historia yako kidogo huko nyuma inaweza labda ikawapa motivation ama ikawapa namna fulani ya kupambana.
Yeah.
Ulianzia wapi ndugu?
Kwa kweli nimeanza mbali. Tumeanza mbali na DJ Lati anajua kwa sababu tulipitia kwenye mikono yake.
Okay. Ah, basi hivyo mnapompa maua mimi mnanitia wivu bana.
Kwenye ukweli wa mambo ndio unazungumzwa, anajua sisi tumepitia kwa mikono yake.
Msimtaje huyu jamaa huyu. Okay.
Na si peke yangu, tulikuwa wengi tu ambao tulikuwa tumesurround area ambazo yeye anaishi.
Oh yeah.
Kwa tulikuwa tukishafanya utofioro wetu tunakwenda kumwomba bado tupigie risk. Lakini kimsingi ni kwamba mimi nikiwa standard 5 nilikuwa nikiandika lyrics zangu mwenyewe.
We.
Na nilikuwa nikiandika lyrics za namna tofauti, rap za kuimba na design tofauti, kwa sababu nahisi nilikuwa niko na hiyo kipawa.
Okay.
Kwa hiyo nilipokutana na Chabi baada ya kutengana muda mrefu, kwa sababu tumekuwa kwenye childhood moja, lakini baadaye mimi nika move on kwenye street nyingine.
Yeah.
So tulipokutana tena baadaye nikakuta kumbe Chabi naye anaimba na rap. Basi kwa nini tusifanye pamoja? Kwa hiyo kuanzia mwanzo wetu ulikuwa ni kwenda kwenye yale matamasha ambayo yalikuwa ya wazi, ambayo yalikuwa akitafuta search talent za vijana ambao wanachipukia.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tulienda kule kule kwesi ambako kuna kitengo kimoja cha ukimwi na mambo kama hayo, walikuwa wameweka sound yao nje nini na wanajaribu kutafuta talent nini.
Yeah.
Kwa hiyo bahati nzuri ilikuwa tulishinda pale.
Wewe na Chabi.
Mimi na Chabi, na tulikuwa hatukuandika ngoma ambazo labda za kundi ya nini, hamna, tulikwenda sisi tuna freestyle.
Okay.
Tukaenda bado tukashiriki, sisi tunaweza, twende, hatuna ngoma, lakini kuna ngoma ambayo tumefanya pamoja, hatuna, twende tu, sisi tunajiamini, twende, twende, twende.
Da.
Tumeenda. Kufika pale kwa kuna watu kama 20, tukapita, tukaenda Gymkhana, tukapita katika 10 bora, finally tumetoboa, tukawa sisi ndio washindi wa kwanza.
Okay. Du.
Tukazawadiwa kurekodi free ngoma tatu Makonela. Kipindi Makonela ndo studio kubwa. Kwa hiyo tukabahatika kurekodi ngoma moja Makonela, na producer alikuwa Senan Kanjenje.
Okay. Okay.
Inaitwa Tuna Share, ni ya muda sana.
Da.
Kwa hiyo kurekodi hiyo ngoma moja, hapa katikati pakatokea sitofahamu kati ya mimi na Sabri Shimba.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo tukashindwa kurekodi zile nyingine mbili ambazo zilibaki kwa sababu ya kilichotokea, na kundi likaishia hapo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo kutoka hapo kila mtu akawa anafanya muziki yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo huko ndo tumeanzia mzee.
Eh bana, noma sana.
Yeah.
Na kuna changamoto ambazo pengine zilikuwa kubwa kinoma kwa kipindi hichi kiasi kwamba mpaka tukawa hatuoni rap ikiwa inaondoka zaidi. Maana ukizungumzia Zanzibar muziki ambao kitambo ilikuwa inaondoka, utazungumzia labda kidogo Zenji Flavor au sio bana, rap ilikuwa haina soko hilo kubwa.
Yeah.
Changamoto ilikuwa wapi hasa?
Kulikuwa na changamoto hiyo, mimi ndio imenipa fursa kwa sababu hata hicho kipindi ambacho nakuelezea tumeanza, mimi nilikuwa, kwa sababu of course nilikuwa naweza kuchana na kuimba.
Yeah. Okay.
Na Chabi alikuwa anaweza kuchana na kuimba, lakini zaidi kuchana. Kwa hiyo nikanamwambia kwa tunafanya pamoja, wewe baki kwenye kuchana, mimi acha niimbe.
Oh. Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kipindi hicho mimi ndo nikagundua kuna fursa. Hiyo unasema ni changamoto, mimi naona ni fursa.
Eh bana.
Kuona kwamba Zanzibar walikuwepo lakini hawakukuwa na rapa mwenye kusubutu ambaye anaweza kuwakilisha Zanzibar nje.
Kwa hiyo mwanzo kukuwa na rapper kabisa. Ah, okay.
Kwa hiyo nikaona hii ni fursa ambayo naweza kuitumia instead ya kuimba, nika switch nikachana kuimba, nika nafanya rap. Wakati mimi nafanya ngoma yangu ya kwanza ya rap, Chabi Six ana ngoma kama 4 radio za rap na tayari watu wanamjua Chabi Six bwana, bahati hana.
Yeah.
Right?
Okay.
Lakini bahati nzuri mimi ndo nimekuwa nawakilisha Zanzibar nje ya Zanzibar kwa kupitia hiyo rap.
Yeah.
Yeah.
Eh bana. Na ndio ukakuwa
Baada ya kuona hiyo gap ya fursa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ana moyo wa kujitoa akaiwakilisha Zanzibar kupitia rap.
Kabisa. Wakati tunaendelea hapa, ninaona una vitu vingi sana kwenye hii game na ni creative. Kati ya mtu ambaye creative nimekusoma na upenda mziki wako kwa sababu unaufuatilia, kuna ngoma nazisikiliza na nikizisikiliza kuna flavor hii naipata fulani hivi.
Thanks, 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 thanks.
So mziki wetu wanaokuja wanasema umekaa sehemu fulani hivi. Hebu wewe tuambie zaidi kwenye huu mziki wetu ambao unauona, kwa sababu ambao tunautizama, labda naweza nikasema naweza nikasikiliza yako, nikasikiliza ya Chabi, nikasikiliza ya Sulu na watoto wengine baadhi ambao rahisi wanajipata. Unaona wapi? Alafu watoto ambao wanakuja kwenye game ni wengi sana.
Kweli.
Kaka ni watoto ama new coming artist. Mbona kauli yako inataka itugawe sasa?
Ndo jamani nawazungumzia hao watoto, maana yake yapo.
Upcoming.
Unauona wapi muziki wetu? Kwa sababu unaona wanakuja alafu wanapotea, alafu nyinyi mupo, kuna stage tunaziona namna create vitu, alafu bado tunaona labda unafanya wewe tu peke yako, hakuna watoto ambao tunaweza tukasema tukajoin nao tukafanya nao hivyo vitu.
Unajua tuko kwenye wakati ambao watu wanajua kila kitu eh.
Yeah.
Okay.
Watu wanajua kila kitu. Sasa shida hapo nadhani inakuja kwenye hao upcoming ambao wanachipukia.
Mm.
Kufikia hatua ya kuhisi kwamba unajua sana ndio inayokwamisha.
Ndio.
Mimi binafsi nimefanya research kabla ya kuendelea kufanya ninachokifanya.
Mm.
Ukimuuliza DJ Kulpara, ukiwauliza kina Kulmuza, wote nimewafuata. Sinataka kufanya hip hop.
Yeah.
Nimewafuata wale ambao niliwakuta wameanza kufanya.
Ndio.
Nikataka kujua changamoto zao binafsi, yani research by detail. Nimekwenda kabisa na waandishi kujua wameanziaje, walikutana na changamoto gani, ili mimi nikifanya nifanye kwa usahihi. Mbele hata kama sitakuwa kwa usahihi, at least nikaribie.
Yeah.
Sasa watoto wengi sasa hivi wanachipukia, unakuta kwenye mtandao sasa hivi wanaposti posti masuala, kuna wengine wanatokonyoa tokonyoa huko, wengine wananiposti posti huko, ZENJ BOi anazalilisha muziki wa Zanzibar, sijui wengi wanasikia watoto watoto. Sasa baada ya kuja kwangu mimi akapata ushauri mimi nimepitiaje zile njia, yeye ndo kwanza anakaa kwenye mtandao anaanza kuongea shit.
Ndio.
Sasa kweli tutafika?
Sasa hivi huyu mtoto anaitwa nani huyu? Ndio yule ambaye tunamsikia sikia.
Sijui, sijamtaja mtu jina. Lakini nasema hao watu,
RD ana rafiki yake mmoja anaitwa Public.
Mm.
Rafiki yake sana huyo.
mimi simjui wewe.
Mm. Ndio.
RD, mbona umsemei rafiki yako hapa?
Ah, tuendelee, bado tunasikiliza.
Sawa, hii ndio inasababisha yani mziki wetu kutokukua, kwa sababu wao kutokukua.
Inasababisha wao kutokukua. Mziki wetu umekuwa umepiga hatua sana kutoka pale ambapo tumeanza.
Mm.
Maana tumeanza katika, of course, kipindi cha nyuma zaidi huko kwenye level kubwa,
Mm. Level fulani, yeah.
Yeah.
lakini katikati hapa kuka kumemiss generation ambayo ingeweza kufanya chochote.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja sisi tumejaribu kujitahidi kushirikiana na wadau mbalimbali, umenielewa, kina Mashmale, kina HK, kina Chiwile na wengine wengi.
Yeah.
Yeah.
Tumepambana kadri tunavyoweza tumefikisha hapa ulipo.
Ndio.
Umenielewa? Sasa kutoka hapa hiyo new generation ambayo unaizungumzia wewe, nadhani bado haijawa tayari kufikisha ku move step nyingine mbele.
Ndio.
Lakini sisi wakati bado tupo, tutaendelea kumulika tochi waone kule tunakoenda.
Ndio. Wewe unahisi kwa wewe kama wewe hapo ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha labda hawa watoto ambao tunawazungumzia au hii new generation ambayo inakuja kwenye hii industry yetu ya music, ni kitu gani yani kifanyike ili labda ule mziki ambapo upo tuzidi kuufikisha ile sehemu ambayo tunataka zaidi?
Kwanza kujua biashara ya muziki. Sasa hivi mambo yamekuwa na biashara iko mtandaoni.
Okay.
Yeah.
Kwanza kujua biashara ya muziki inafanyikaje, umeelewa?
Mm.
Lakini pili kujitambua wenyewe ni kina nani na wanataka kuwa wapi, waende wapi.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa sababu huwezi kumfikisha mtu Makunduchi wakati yeye safari yake hajui hata anaenda wapi.
Yeah.
Umeelewa? Kwanza ni kujua unataka kwenda wapi, alafu talent ni kitu kimoja. Cha
Mm.
Okay.
pili una professionalize vipi kile unachokifanya.
Mm. Yeah.
Umeshakuwa na talent lakini pengine hufanyi kwa usahihi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hatua za kupita ambazo si za kuzikwepa, ambazo wao wengi huwa wanazikwepa, wanakimbilia tu na studio kurekodi, wanajua ndio mwisho wa tatizo la msanii.
Ndio.
Sio kweli.
Okay.
Kwa hiyo ni kufuata taratibu. Unajua na mimi bwana nataka kuwa recording artist sawa, lakini jiandae basi kuwa recording artist.
Ndio.
Eh bana,
Angalia wanaofanya wanafanyaje.
safi sana. ZENJ BOi, huyu kijana huyu ana mambo mengi sana.
Yep.
Hebu tukae humu. Tukae humu kidogo tu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.